Kontraskan menguraikan.
Live kabisa mpenzi mtazamaji, another day another time, tunatiririka kiburudani zaidi. Episodi ni nambari 3, filamu ambayo tunaitazama kwa sasa mimi na wewe, ila kijina wanaita Ndoa ya Makubaliano. Sauti ni ya The Real Deal, DB Cooper, DJ Mbega on air. Makamuzi bado yanaendelea. Zanzibar ndipo tulipo, 07 57 57 00, mwisho tunamalizia na 14. Karibuni. Ilikuwa ni hapa tulimuona Tari mkewe na Bian akitazama profaili aka utambulisho.
Nah, ini dia.
Labda anatafuta kitu kutoka kwa mumewe. Ni kitu gani?
Ini dia.
Tutakifahamu tu mdogo mdogo. Anakuja rafiki yake ambaye anaitwa Ami.
Lo ya, Mi?
Hakika real nice Ami. Yani leo amependeza, amekuwa ni mzuri, mambo yamekaa kimwake mwake kiburudani kweli kweli.
Aja. Ternyata dia
Kuna kitu anakitafuta kwa ajili ya party, happy birthday ya Bian.
8 artinya besok.
Mpango wake ni kuandaa special gift aka zawadi.
Surprise gitu.
Kwa hiyo surprise, si ndio? Zawadi unataka?
Tapi gue harus tahu dulu dia.
Sijui nifanye kitu gani, labda nisaidie.
Ah, tahu
Oh, nimeshajua. Nimekupata. Niambie.
selingkuhannya.
Anasema mtafutie mumeo mke mwingine, mke mwenza wako. Awe, hiyo achana nayo. Tulia basi, acha utani. We.
Sukanya bentar ya.
Kamwambia mtafutie mke mwingine wa kuongeza.
Iya.
Pekerjaan kita sistemnya tim A, tim B, walaupun lain disiplin, prinsip.
Tayari anasema yeye haikubaliki. Sasa upande huu kuna power system ziangaliwe, mambo ya umeme tunayo. Wanaelekezwa mainjinia, lakini mshikaji yuko busy kweli kweli ambaye anaitwa Bian. Mawazo yamemtawala na anakumbuka mbali kweli kweli. Anamkumbuka Sara. Kipindi hicho tunaonyesha Sara kumbe aliwahi kuwa barmaid, waiter.
Jadi lo kerja di sini.
Unafanya kazi hapa?
Bukan urusan lo.
Dan lo kerja sebagai...
Sasa mwanamke kufanya kazi ya waiter. Do.
Pokoknya hari ini gue antar pulang.
Sasa leo nataka nikupatie lift. Yani ambebe, ampeleke katika safari yake akitoka hapa. Basi muda ukafika, hatimaye akampatia lifti.
Udah sampai.
Sasa tuna stop pale, si ndio? Yani pa kusimama, anasema ndio. Anaanza kuwa mnyonge taratibu taratibu, kamba anaanza kuilegeza Sara. Anaitwa kesho pia nitakuona usiku.
Besok gue jemput lagi.
Ina maana pia kesho atampatia lifti panapo majaliwa. Wow. Tunaonyesha namna gani Sara na Bian walivyokutana na namna gani Sara na Bian walivyopendana na kisa ambacho kilijiri mpaka Bian akaenda kumuoa Tari, mwanamke mwingine. Siku nyingine basi ikafika, hatimaye akaja usiku kama alivyomwambia kesho, kesho yenyewe ndio hiyo, akaja kumchukua kwa mara nyingine tena kwenye sehemu ambayo anafanya kazi katika sehemu ya baa.
Kau jangan
Mulai.
Binti alikuwa ni waiter.
Kamu gak usah lagi kerja di sana.
Sasa unaweza ukaacha ile kazi hata kama wewe unaipenda. Binti akashangaa,
Ya nggak bisa lah.
sina pesa, sio kama wewe.
Anak kayak lo.
Yeye anaendesha magari, Sara kwake bado mambo hayajanyooka.
Buat kamu.
Ninayo option, sijakwambia uache kazi bure bure. Binti anashangaa, yani ana maana hivi, anamtafutia mbadala wa kazi.
Di
Wanasema usiachie tawi kabla hujakamata tawi.
Ini usaha futsal. Dan dia lagi butuh
Katika sehemu ya A-Rec Center kuna mtu anahitajika mpya mwingine, kwa hiyo naona nafasi nitakupatia wewe,
banget. Weekend doang kok kerjanya.
na ni weekend tu na pesa yake ni nyingi. Atafanya kazi kuanzia Ijumaa jioni na Jumamosi na Jumapili, hizo ndio weekend. Kisha atapata nafasi ya kusoma, ina maana kwa siku 2 na robo kidogo atafanya kazi.
dulu.
Oh, ngoja niangalie kama itakuwa ni kweli kabisa, sikudanganyi, huo ni ukweli na nitakuwa ni salama kwako. Binti anahisi kama ni utani, hamtanii bwana. Pesa yake ni kubwa, ataanza kufanya kazi kuanzia Ijumaa jioni, Jumamosi na Jumapili, kisha siku nyingine atasoma.
terganti siapa.
Wow. Jamaa ni mpenzi wa football, ni mpenzi wa soka, ni mpenzi wa mpira wa miguu. Tunaoneshwa mazingira na uzamani walikutanaga. Ah, mwanangu demo mkali kuliko.
Mau nambah teman.
Washikaji wanasifia mtoto mzuri. Ah, ina noma. Demo mkali au sio? Wanamsifiaga shemeji. Shemeji kanyoka bwana. Wanasema shemeji hana mbambamba.
Gimana?
Sasa eneo umelipenda eh? Okay, kwa kufanya kazi hapa.
Ukaribu unazidi kujijenga baina ya Sara pamoja na Bian.
Tapi seru kok, orang-orangnya baik di sini.
Ni furaha na pia bado anakaribia karibia kupapenda zaidi.
Bagus deh.
Si bado ni mgeni? Anakaribia Bian. Ya, nieleze.
Thanks ya.
Binti kwa mara ya kwanza anasema asante. Asante kweli kweli. Okay, nimefurahika kusaidia. Sio kama vingine ambavyo watu hufanya, husaidia huku akisimanga. Yeye anasema amependa kusaidia. Yaani amesaidia kiroho safi kabisa, moyo mkunjufu. Siku zikasonga mbele, hatimaye na wao wakapata nafasi ya kutembea tembea kwenye sehemu hizi. Samaki wanaleta burudani, raha kweli kweli. Samaki design mbalimbali, unakaa hapa unaangalia, wanameremeta. Sara pia naye kaja na Bian. Ni mwanzo tunaonyeshwa namna gani walivyojuana, ni namna gani maisha huko nyuma yalivyokuwa kati ya Bian pamoja na Sara. Sara
Aku sayang kamu.
jamaa ndio wa kwanza kueleza hisia kwake kwenda kwa binti, anamweleza anampenda. Binti akatabasamu, umeanza eh?
Bercanda ya.
Anahisi kama hayuko serious. Akamkamata mkono wa pili akasema kwa mara ya pili anampenda na yuko serious kweli kweli. Nimezama kwenye dimbwi la pendo lako, tafadhali. Akunjue moyo. Binti anahisi kama ndoto vile, yani kama utani utani. Bwana, hii imekaa kiromantic na eneo lenyewe limekaa kiromantic. Sasa nahitaji sisi wawili tuwe together, aka pamoja, waishi daima dawamu. Sawa. Binti kakubali, serious namna hiyo. Bwana, hapa ndipo kawa mwanzo wa kihisia baina ya Bian pamoja na Sara.
Halo, halo, Bian.
Bian, Bian, Bian anaitwa huku. Kumbuka alikuwa anawaza na zile zilikuwa ni kumbukizi ambazo tunaoneshwa mimi na nyinyi. Bian, oha, baba uko wapi mwenzetu?
Hey. Desain power
Wanaita power designer, lete tuangalie bwana hapa.
Ngelamun aja.
Yaani anakoroma mchana, anapata nightmare, ndoto za majinamizi, anaweweseka.
Biar saya
Ar-rijalu
Basi binti akiweko nyumbani huku anasoma maandiko matakatifu, neno lisemalo wanaume ndio wasimamizi kwa wanawake, katika kitabu ambacho hakina shaka ndani yake, huku akimsubiria mumewe aweze kuja nyumbani.
qawwamuna.
Akasikia mlango unafunguliwa, akajua mumewe ndo huyo amekuja.
Mau makan nggak?
Bian, kama kawaida una njaa vipi?
Makanannya ya.
Nipate chakula moto ambacho nimekupikia, nimekuandalia. We. Hehe. Kama kawaida jamaa badiliki. Binti anahisi labda leo itakuwa tofauti na jana, lakini mwendelezo.
Apa belum?
Nungguin kamu.
Kwani bado uko macho nakusubiria?
Gak usah siapin makan malam.
Unanisubiria ili weje? Inabidi alale kivyake vyake mapema tu. Bian, tafadhali. Nini tena?
Aku boleh
Kuna swali naomba nikuulize.
Buruan.
Swali gani? Fanya haraka bwana. Hobi yako ni nini? Unapendelea kitu gani? Mpira bwana, hebu niache. Lakini angalau kajibu. Anasema anapendelea mpira. Kumbuka binti alipewa ushauri na Ami baada ya kuambiwa Ami kuwa birthday, yani mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa Bian, ndio hivyo tarehe inakaribia. Sasa anataka kumwandalia gift aka kazawadi. Anamwomba Sara dakika 5 tu kama hatojali waweze kuzungumza, lakini Sara mpaka sasa hajajibu SMS yoyote, hakupokea simu. Sara bado amemkazia kweli kweli Bian, na Bian anamwaza Sara. Anahisi bila Sara hawezi kutoboa, ulimwengu ni mzito kweli kweli, unamuelemea. Akiangalia ndani ya January, birthday yake ni tarehe bila shaka ni 8 kama tunavyoona katika runinga yetu. Sasa amweleze Sara kwa siku yake ya mfanano wa tarehe na mwezi wa kuzaliwa imekaribia. Amekamata simu yake anachati kwa mara nyingine tena. Anamweleza kesho ndio siku yangu ya kuzaliwa, tafadhali Sara naomba tukutane kama utakuwa na muda. Ngoja tuone Sara atajibu kweli. Ameshatuma ombi Biani na Sara waweze kukutana kesho. Hatimaye kesho ndio hii. Hayawi sasa yanakuwa.
Na kesho imefika, ngoja tuone. Jamaa kama kawaida.
Ini pulang malam
Leo usiku unarudi nyumbani saa ngapi ili iweje? Unaniuliza.
jawab aja susah banget sih.
Kwani ukijibu jamani utapungukiwa kitu gani? Si ujibu tu.
Kira-kira jam
Kama kawaida saa 1. Hivyo hivyo bwana, nishasema. Jamani mkali kweli kweli. Binti akajua saa 1 mumewe nyumbani atarudi. Kwa hiyo kama kuna kitu atakiandaa basi na akiandae mida hiyo, mumewe akirudi basi akute surprise, ni siku yake leo ya kuzaliwa. Yani mfanano na tarehe na mwezi kama yeye aliozaliwa. Wengine husherehekea kwa kufurahi, wengine waandaa pari, wengine hutumia siku hii kwa kupigwa saumu. Jioni anapata kuftari mwenyewe. Kila mmoja namna gani anavyoitumia siku yake, lakini huko amefurahi. Okay, yani Sara akajibu. Ndicho kilichomfurahisha Biani kwa leo atakutana. Sasa inaleta burudani, inaleta raha, lakini wakati huo mke sasa nyumbani anaandaa bwana surprise kwa ajili ya kumsurprise, kumshangaza mumewe. Kwa kuwa hobi yake ni football, ameandaa design ya vitu vya mpira mpira hapa, kama tunavyoona aka soka. Mishumaa kwa ajili ya kuishi, tunasemaga kuomba dua au kitu gani unatamani kiwepo mbeleni katika maisha yako, au unaomba nini? Watu huomba kwanza dua kisha wakazima mishumaa. Kamwandalia namna hiyo. Na zawadi anayompatia katika eneo hili ni kiatu katika kwenye boksi zuri kweli kweli, kalifunga kalilemba, yani kiatu cha mazoezi au cha kuchezea mpira. Ukutani kapamba picha za harusi, inaleta burudani kweli kweli. Na kuna ujumbe ukutani kauandika. Anasemaje katika ujumbe wake? Anaomba baraka kwa Mwenyezi Mungu azishushe kwa huyu mumewe, ambarikie katika umri. Au anaweza kusema kwa njia haraka tu, Mwenyezi Mungu naomba nibarikie mume wangu huyu. Namna hiyo. Dua nzuri kweli kweli, kamwombea mumewe umri wake uwe mzuri. Umri wa mumewe ukiwa mzuri basi na ndoa yao pia itakuwa yenye kuleta burudani. Ana smile, anamsubiria mumewe aweze kuja.
Cuman setahun.
Tunakuja kwenye restaurant.
Nggak lama.
Ni mwaka mmoja tu, mwaka sio mrefu sana. Kesho kutwa wamaliza. Sara anatoa mkono.
Kamu udah nikah, Bian.
Biani ushaoa kwa sasa, wao ni tofauti. Hey, ana mkewe bwana.
Rumah tangga orang.
Kamu bukan perusak rumah tangga.
Tafadhali, tafadhali, nyumbani bado ni kwako kule.
Rusak rencana pernikahan kita.
Anambembeleza bado maskini. Na kuomba nisikilize. Yaani anaamini nyumbani anapokaa hatari siku moja Sara atakwenda kuishi. Please. Sara haelewi, anatoa mkono, hataki kusikia, anamweleza Bian ameshaoa. Wao ni tofauti kwa sasa.
Aku nggak mau jadi orang ketiga.
Ngoja tuone mpenzi mtazamaji, mwanzo mwisho itakuwaje hapa. Tunaendelea na hadithi yetu nzuri kweli kweli.
Mohon sama
Siwezi kusema goodbye kwako. Hawezi kumwaga Sara.
saya.
Hebu niangalie hani. Nitazame basi hani wangu.
Please.
Anamuita hani, please. Hey, look at me. Yani kama hivyo.
Cinta sama aku.
Yeye si chochote, atapotea bila yeye.
Aku mohon.
Tafadhali, wewe ndio ulimwengu wangu, anamweleza binti. Yeye ndio ulimwengu wake. Sasa itakuwaje?
Aku mohon sama kamu.
Na kuomba tafadhali, kama hii ni dunia yake, basi anamuomba aishi ndani yake namna hiyo. Katumia neno zito kweli kweli. Je, itakuwaje? Wanawake wameumbwa na huruma sana. Sara inawezekana akasamehe kwa yote ambayo yametokezea na yamejiri pia. Anaanza kufuta machozi, lakini anamtiririka kwa mara nyingine tena. Na wakati huo Bian anasema vile vile, Bian Kikorea ni kama samahani. Bian Kikorea. Kizungu anasemaga sorry, Kiswahili samahani. Waarabu anasema afwan, namna hiyo. Yeza, inakuwaje? Binti anaitikia ndio.
Setahun.
Sasa mwaka tafadhali.
Setahun aku akan ceraiin dia dan aku bakal nikahin kamu.
Watakuwa pamoja, kila kitu kitaenda vizuri. Asubirie mwaka tu. Yani ana lengo la kumwacha Tari mkewe kule nyumbani. Kwa hiyo mwaka watakuwa pamoja namna hiyo.
Bian.
Kisha Sara anasema happy birthday Bian. Yaani anamtakia mfanaka, furaha tele, shangwe kama lote, maisha mazuri. Saa 7:04 za usiku. Mpaka sasa mume hajarudi nyumbani. Hii imekaje kaje hii? Tari kaipamba nyumba, kaipendezesha, decoration za kutosha, mishumaa mezani, lakini wakuja kuizima na kuiwasha pia hayupo. Zawadi kaiandaa, mchukuaji wa zawadi hayupo. Keki design ya mpira ipo mezani, mlaji hayupo. Anaziangalia mwenyewe tu zawadi zake. Akiangalia time hakuna dalili hata ya gari kusikika engine upande wa nje. Do, hii kamuumiza. Na hata dua njema aliyomuombea kama tunavyoiona ukutani, baraka anaziomba kutoka kwa Mwenyezi Mungu katika umri wa mumewe bwana, amiminiwe kama zote na ndoa iwe nzuri. Dua nzuri kweli kweli, lakini yuko wapi anayeombewa dua hii? Anakula bata na Sara. Hii inaumiza kweli kweli. Binti anapangua. Inauma, inaliza, inasimanza, inatia huzuni kweli kweli yani. Tunarudi mpenzi mtazamaji kwenye episode nambari 4 ya 3 tunaimaliza kama hii.
Ya,
Yajayo kama tunavyoona katika runinga yetu, sio mchezo.
Iya.
Asante kwa kuwa nami The Real Deal.
Kan? Baik kok.
Akhirnya Pak De lega. Kamu dan Tari baik-baik saja. Pak De sudah khawatir loh. Kan pernikahan kalian itu dijodohkan.
Lo udah pura-pura jadi istri gue di ulang tahun papa. Dan sekarang gue udah pura-pura jadi suami lo.
Astagfirullahaladzim.
Kenapa? Ingat ya, kita punya kesepakatan pernikahan.
Cinta itu pasti nyata. Yang nyata itu rasa cinta.